Shuruti. Ajali nyingi za barabarani zinatokana na utii wa shuruti, yaani dereva hatii, hafati sheria za barabarani, aidha atajiona anachelewa kufika na kukwenda, ama sijui inakuwa vipi. Katika hali kama hiyo unasababisha ajali nyingi sana. Sasa wale watu ni wastaarabu. Wenzangu walikwenda kufanya uvamizi, mimi sikwenda kushiriki, lakini habari walizoniletea hawakupata shida. Kwa ni mambo ya ajabu sana. Hawakupata shida kubwa kwa sababu yani ni kama vile sehemu ambayo hutegemei kitu fulani kitatokea. Kiwango cha uhalifu Botswana kiko chini sana, kiasi kwamba askari wapo kwa sababu ni katiba kwamba taifa litakuwa na majeshi A, B, C, D, E, lakini uhalifu ni kwa kiwango kidogo mno. Kama mtu anaweza akalinda benki hana silaha yoyote mkononi, wewe unafikiri ni nini? Sio kwamba hawana silaha, lakini imefika wakati haoni hata sababu ya kuwa na silaha,
Haiko benki analinda.
kwa sababu unakuta sasa nchi tangu ipate uhuru hakuna benki ambayo imeshavamiwa. Tunaona watu wanakuwa wamejisahau. Pale waliingia wakachukua fedha kilaini sana na wakaondoka, ila wakati wanaondoka kulitokea counter attack tu fulani, lakini askari walichelewa. Kwa wenzetu walikuwa wanapiga risasi hewani kutia onyo kwa yeyote atakayewafuata, wakapotea katika mazingira, wakabadili usafiri. Ndio hela iliyotusaidia kutoka Botswana kuja Zambia, ambako tulipoteza jambazi moja kwenye jaribio la kuiba mafuta Mpulungu. Yes.
Ulilizungumza hilo ama bado?
Yeah.
Hilo la kumpoteza mwenzenu ulilizungumza?
Nimeshalizungumza
Ah, okay.
tukiwa Mpulungu. Mwenzetu mmoja alipigwa risasi kama nilivyozungumza, nadhani episode number 8. Akabaki pale mpaka leo siwezi kujua kama alikufa ama alipona. Huyu ni Papa Dilo Funguro, nilizungumza habari zake. Kwa fedha ile ndio ilituwezesha sisi kutoka Botswana na kupanda. Kusema ukweli, mchezo wa kuvamia benki tulikuwa tunaupenda sana kwa sababu unapata hela inayoeleweka, lakini ni hatari, ni hatari sana, hasa nchi zenye uvamizi mwingi. Afrika Kusini hatukunusa kabisa kwenda kufanya ujambazi kule,
Hatari huko.
kuna nuka, hatukujaribu. Ndio maana tungeliweza kutoka Botswana tukaelekea kusini zaidi ndani ya Afrika Kusini ama Uswatini kule na nini, lakini hapana. Tuliona bora tukimbilie nchi za Afrika Mashariki huku, Afrika Mashariki ya Kusini na Afrika Mashariki ya Kaskazini. Basi ilikuwa ni hali ya namna hiyo. Kwa mimi mtu akiniuliza, unafikiri jeshi la polisi lifanye nini? Mimi naweza nikasema hivi, inaweza ikawasaidia sana kama polisi watatukusanya sisi watu tulioamua kujisalimisha kwa hiari yetu wenyewe na tumeamua kuyakabidhi maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu. Wanaweza wakatukusanya sisi na sisi tuna vitu tunaweza tukawachangia. Mtu anapokuchangia kukutoa katika dhahma inayokukabili sio lazima akupe hela, anaweza akakupa maneno tu. Polisi wakitukusanya watu kama sisi, tuna mambo ambayo tunaweza tukawasaidia, pengine akasaidia kukomesha. Najua kufuta uhalifu kwa 100% ni ngumu, kiasi fulani ni ngumu sana, lakini angalau basi kutuliza nchi. Ndio ni kweli maguvu yanatakiwa, mitulinga inatakiwa, lakini majambazi wanahitaji elimu vile vile, wanahitaji elimu.
Sasa mtumishi, umezungumza matukio mengi sana, umeelezea vitu vingi vya Okay, sawa sawa.
Ndio. Ya. Hebu nikae kidogo.
Umezungumza vitu vingi vya kutosha na umetuelezea vitu vingi sana, matukio mengi, elimu kubwa.
Ndio.
Ushauri na vitu vingine vingi. Lakini ni shauku yangu na wengine ambao kwa niaba yao labda wangetamani kufahamu wakina Black September, wakina Max Zuma, wale
Liston Sambalita Sempele.
Liston Sambalita Sempele, Sharpshooter,
Sempele. Sharpshooter Macmillan Zuma.
Max Zuma.
Yes.
Wako wapi? Je, kama wapo bado wanaendelea na hizo shughuli na baada ya wewe kutengana nao, kwa sababu si rahisi hivyo kwamba unatengana nao, unaingia kwenye wokovu, unaacha hizo habari, alafu labda wao wapo wanaendelea, walikuwa taki vipi na vitu kama hivyo?
Yeah. Swali zuri kabisa. Mtu ambaye nina habari naye, kwanza kumbuke tulikuwa watu sita kwa miaka zaidi ya 10 tumekuwa pamoja.
Black Six.
Kama exactly, you can call it so. You are the one calling Black Six, but I'm not the one to call it so. Wewe ndio umeita Black Six. Lakini ilikuwa ni kundi la watu sita hatari mbaya. Mimi nilikuwa naitwa Senior T. Weusi niliokuwa nao wakati ule sio kama huu. Hapa nimetakata. Hapa nimekuwa mweupe.
Unang'ara.
Nimeng'ara. Bwana, nilikuwa T kweli kweli. Macho yangu yalikuwa ever red. Ever red maana yake mekundu daima. Lakini angawa anaonekana ni meupe bwana hapa. Hapo ninakubali kwamba Yesu anabadilisha ndani mpaka nje. Nilikuwa naitwa Senior T. Mwenzangu mmoja mwingine yeye alikuwa anaitwa kama nilivyosema Black September, Maximilian Zuma, Liston Sambalita, Bob Niga Sempele na nani mwingine nimemsahau hapo. Huyu atakuwa ni Bob Niga, nimeshamtaja. Tulikuwa sita. Lakini huyu Papadi Lufunguro alipigwa risasi kwenye jaribio la kuiba mafuta. Hatuna hakika kama alikufa au bado yupo. Siwezi kueleza habari zake. Tangu nilipo yakabidhi maisha, mimi nilipokabidhi maisha kwa Yesu, binafsi siwezi kujua kwamba hawa wengine hasa Bob Niga, Max Zuma na Liston, siwezi kujua kwa kweli wako wapi. Tangu tulipoachana pale Shinyanga, na episode moja nimezungumza tulipoachana nao pale Shinyanga, mimi nikaenda Maswa ambako ndiko nilikokutana na wokovu baada ya kushindwa kuvunja nyumba moja ya bwana mmoja anaitwa Magwela. Alikuwa tajiri sana pale, lakini nilikosa company. Jambazi hawezi kufanya uhalifu bila kupata company. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Hata kwenu bwana mchungaji, nilifanya uhalifu kule Manyara, barabara ya kutoka Haydom kuja Dongobesh,
Hapa katikati.
hapo katikati kuja kutokea hapo kwenye baridi kali sana panaitwa Bashnet.
Bashnet.
Bashnet. Fanya uporaji mbaya sana pale, lakini kulikuwa na baridi mbaya ya hatari. Sasa nilikuwa naendelea kuzungumza au nilikuwa naendelea kukujibu swali lako. Hawa watu watatu kutoka nchi za watu siwezi kujua, lakini huyu mwenzangu ambaye sote ni wa Tanzania, mimi Muha wa Kigoma, yeye jirani yangu Mnyamwezi wa Tabora, Black September. Tunapozungumza sasa hivi yuko mikoa ya kanda ya kati, lakini sijapata taarifa kama ameacha. Japo sina ni ngumu sana kuacha hii kazi. Kama ingelikuwa inawezekana tu kuacha kirahisi rahisi, Mkongoto nilioupata Malawi ambao ulibomoa meno yangu yote ya juu ulikuwa unatosha kunifanya niache kazi hii. Aidha risasi iliyopita chini ya sikio tulipoteka gari ya mshahara, baada ya kupiga risasi kwenye taili na kumiminia risasi begani huyu askari aliyekuwa anaongoza amini anaeskoti hiyo pesa, ilikuwa ingetosha kunifanya niache ujambazi. Lakini mpaka nilipokutana na Yesu. Sasa siwezi kujua habari za huyu rafiki yangu Mr. Black September, siwezi kujua. Lakini mara ya mwisho miaka mitatu minne hivi imepita, alikuwa anaendelea kile alikuwa anawatumia vijana wake katika kuendesha hiyo shughuli. Yeye anakuwa ni master planner, anachukua nyenzo kutoka kwa wadhamini, kwa wafadhili, kwa mfadhili, anagawia vijana, anawapangia. Utaingia corner blue corner, utaingia red corner, utaingia central by, na utakaa kwenye center of defense, utakaa pale, utakuwa ni defensing officer. Wenzako wanaingia front line, wana defense usalama wao, anawapangia. Kwa hivyo ndio habari tu nilizo nazo. Yeah.
Okay. Na ilikuwa yani ilikuwa na changamoto gani? Rahisi kiasi gani ama ugumu kiasi gani kutengana nao wale wenzako na kuingia katika wokovu moja kwa moja? Je, kuna taarifa zote ambazo walikuwa wanazipata kukuhusu ama ilikuwa tu ghafla tu?
Jinsi nilivyotengana nao, nilikuwa naendelea kuzungumza habari za, umeniuliza mliachanaje na wale.
Yani ilikuwa ni umepitia yapi baada ya kuachana na wale, na yani ilikuwaje kuwaje ukaachana nao ikawa rahisi hivyo kuachana nao, wakati si jambo rahisi kama ulivyokuwa ukizungumza?
Tukio la mwisho ambalo hili lilinipelekea sasa hatimaye kuja kuachana na wale watu ni kwamba mimi kama nimekwisha zungumza hiki ninachotaka kukizungumza, basi mtazamaji aelewe tu kwamba ndio mfululizo, pengine Mungu anataka kirudiwe tena kusemwa ili watu waelewe ya kwamba wokovu upo na ni lazima. Nimezungumzia tukio la Mpanda kwamba nilitoroka gereza kwa kupitia shimo la choo. Tukatoroka tukaja mpaka Kaliwa, tukafanya uhalifu mdogo mdogo pale kupata tu hela kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Tukaja mpaka Tabora, tukapata dili kubwa. Tulipata dili moja kubwa sana, lakini idadi yetu haikutosha. Tulihitaji kupata watu wengine zaidi. Ila sasa Tabora na Mpanda mawasiliano yao ni rahisi. Tulivyoondoka Mpanda tukiwa Tabora bado tulijiona tuko karibu. Dili tukaliacha, hatukufanya kazi yote pale. Tukaja moja kwa moja mpaka Shinyanga. Sasa tuliachanaje na wale wenzangu? Na kuja kwenye jibu la swali lako. Shinyanga, unajua majambazi huwa hawavamii eneo moja katika mji mkubwa, hasa makao makuu ya mikoa kama ilivyo Bukoba, Musoma, Shinyanga mjini, Mbeya mjini, Wanaangalia maeneo kama manne au matatu ya maana, hasa taasisi za kifedha au tajiri ambaye tunajua anaweza ana pesa iliyotakata. Maeneo manne au matatu. Sasa yote yanapigwa kwa wakati mmoja, kwa sababu hatuwezi kusema tutavamia hapa Alafu kesho kutwa ndio twende pale. Mkivamia hapa, doria ya polisi inakuwa kali sana kwa hata wiki mbili mfululizo katika mji huo. Kwa tunaangalia maeneo matatu au manne yanapigwa pigo la maana at the same time.
At the same time.
Kama ni saa 8:20 usiku, ni saa hiyo hiyo na dakika ni hiyo hiyo, kinalipuka pale, kinalipuka pale, kinalipuka pale, kinalipuka pale. Wanaume tunapotea, tunakwenda kugawana. Yes, ilikuwa vitu vya namna hiyo. Sasa kwa kuwa mimi ni mwanamichezo pia, nikaamua nikawaomba wenzangu, bane bingwa, nikatafuta hela Shinyanga, nikafanya show Shinyanga, show za michezo za maguvu, nipate angalau hela namna gani vipi, ninyi bakini mnasuka plani hapa. Wakabaki wanaangalia maeneo ambayo tunaweza tukavamia. Wakati naondoka tayari alikuwa ameshapatikana, lakini planning ya namna ya kuyavamia, idadi yetu ni ndogo na tunataka avamiwe yote kwa wakati mmoja. Sasa tukaacha wanawasiliana na magenge fulani ya Mwanza mjini, genge fulani la Mwanza, ili kupata company ya majambazi wengi zaidi kwa ajili ya kazi. Sasa mimi nikamwambia mimi nakwenda Maswa kufanya show, mkikamilisha nijulisheni. Wakati naondoka Mwanza, no, wakati naondoka Shinyanga kwenda Maswa, niliondoka na mtoto wa kike mmoja wa Kinyaturu. Huyu alikuwa ni msanii wa kucheza muziki, akiwaigiza wale wacheza muziki wa kike waliokuwa wamevuma sana enzi hizo, akina Tshala Muana, Yondo Sister, Lady Isa, Yvonne Chaka Chaka, Lat Bilei au Mbilia Bel. Alikuwa mzuri sana binti yule katika hiyo michezo. Nikaondoka naye kwenda Maswa. Lakini kabla ya kwenda Maswa, nimekumbuka kitu. Kabla ya kwenda Maswa, shughuli nilisema tangu mwanzo kwamba majambazi ni kitu adimu sana, hawapatikani kirahisi rahisi tu namna hiyo. Kwa iliwahitaji wale wenzangu siku zaidi ya 4-5 kuweza kukamilisha mpango huo. Kwa sasa hizi siku 4-5 siwezi kukaa hivi hivi bila kazi. Nimempata yule mwanadada, nikaja naye kijiji kimoja, sipendi nikitaje, lakini tuliondoka kwa gari, tukaondoka Shinyanga, tukaja mpaka kijiji hicho. Yaani sipendi kabisa nikitaje, sisikii ndani kufunguka.
Sawa.
Vijana pale kijijini bwana wakafanya mchezo wa kunipora huyo demu wangu. Eh bwana, mtoto bomba. Vijana wakanipora bwana.
Mtoto amenyooka.
Amenyooka. Unajua ilikuwaje? Tulikorofishana kidogo na huyo binti.
Na huyo binti.
Sasa mimi nikadhani yuko kwenye masiara, kumbe yeye kweli kasirika. Yeye alitaka nimpe hela. Nikampatia fedha, lakini sio zote alizokuwa anataka yeye. Alitaka sio amtumie nani nani, sio afanye nini na nini. Nikamwambia hizo zingine nitakupa baadaye. Kwanza tufanye show kwanza. Hakujua kama mimi ni jambazi kabisa. Sasa mimi nilikuwa nikimaliza kupitisha gari kifuani, ninahitaji kupumzika dakika 4 kabla sijacheza mchezo mwingine. Sio, unanielewa pale? Napitisha trekta mikononi, mapajani, nakaa chini, watu wanachukua kinu kinawekwa kichwani hapa, halafu wanachukua Excel Hapo nilipotoroshewa demu wangu ilikuwa ni kwenye junction moja ya madini. Kuna madini jirani na kijiji. Sasa mimi nakaa Excel ni mtalimbo ule ambao unavikwa zile taili za gari. Mtalimbo ule ni mzito sana. Sasa mimi nakaa chini, eh? Nikikaa chini wanaweka kinu juu ya kichwa. Wakati ule zile mashine crusher za kusaga mawe ili afanyike kuwa unga waweze kupata dhahabu zilikuwa bado. Sasa nikikaa chini wanaanza kutwanga. Yaani ni show hiyo. Kinu kiko juu ya kichwa, mwanaume anachukua Excel ya chuma anatwanga mawe ya dhahabu yakiwa ndani ya kinu, na kinu kiko juu ya kichwa.
Na hiyo ilikuwa ni reality, hakuna mazingaombwe.
Hakuna mazingaombwe hapo, sio mazingaombwe, ni kinu kabisa kiko juu ya kichwa na ndani yake kuna mawe ya dhahabu ambayo anatakiwa atwangwe ili hatimaye anachekechwa, inakuwa kama mtu anayetwanga muhogo uliokauka. Ili kupata vumbi la muhogo ndio unapata ugali. Sasa vumbi la yale mawe ndio unapata dhahabu. Kwa mimi nimekaa chini, kinu kiko juu hapa, anatwanga na huku anaimba nyimbo za Kisukuma, wanaume wale. Ontoroka Mwajuma Shinyanga, toroka Mwajuma Shinyanga. Usukumani huko.
Ilikuwa very strong.
Yani nilikwambia shingo ilikuwa imekakamaa hii kama vile haionekani. Wanatwanga. Sasa nikimaliza mchezo huo, huyu binti anapanda jukwani, anacheza stali za kina Yondo Sister. Sasa maeneo ya machimboni watu wana pesa. Watu wana pesa. Yaani target zetu nambari 2, kama hakuna benki karibu ya kuvamia, basi tunawania maeneo ya machimbo. Ingawa sijazungumzia matukio yote tuliyofanya machimboni. Sasa mabinti wakamwona binti white,
Rembo.
nywele zimeanguka kwa nyuma namna hii. Yaani watu wa machimboni kumuhonga binti shilingi 30,000. Hebu fikiria shilingi 30,000 za miaka ya 90, 94, 95 humo, shilingi 30,000 sio hela ya kitoto hiyo.
Sawa na 300,000.
Eh?
300,000.
Kama 300,000 ya leo. Anampa tu, hebu pata soda hapo. Sasa kwa wingi wa pesa walizokuwa nazo wakampora demu wangu bwana, wakapotea naye. Ndugu mwandishi na mtazamaji, wewe unanitazama, nasema hivi, siku hiyo nusu ya kijiji walilala nje ya nyumba, hawakulala ndani.
Kwa tukio ulilofanya.
Nusu ya kijiji walilala nje. Kule nilikuwa nimekwenda peke yangu, sikuwa na kina Sambalita wala sikuwa na kina Max Zuma, wote wamebaki Shinyanga mjini. Lakini nilichukua baadhi ya vijana machakaramu kama watatu tu wa pale pale, tulitosha kutikisa kijiji, tulitosha. Piga mlango nyumba teke, yani kila nyumba tunafanya searching, labda mfichwa humu. Kila tunayekutana naye pata bakora ya konzi konzi, wewe demu wangu umemwona wapi? Yani kwa sijui kama kichaa vile. Sasa mimi namuuliza mtu, demu wangu umemuona wapi? Huyu mtu amemwona. Kwanza hamjui, mimi mwenyewe hanijui. Yani nilikuwa nasikia harufu ya kufa kufa mtu kama harufu ya damu hivi. Sio niseme ni afadhali kwamba sikuwa na bunduki kule. Kama ningekwenda na silaha, maana nilikuwa nimekwenda kimichezo. Kwa sikuenda na silaha kubwa. Ingawa pia tunakuwa na silaha ndogo ndogo kwa sababu hujiamini. Pengine kuna watu waliniona mahali wakaniotea hapa. Kwa hiyo ukosi silaha mfukoni, ndio maana wanawake watu waamini sana, kuwaweka karibu na mimi sana, kuwaweka karibu na begi langu, kumweka karibu na nguo zangu, siwaamini sana. Nilikuwa siwaamini.
Kwa ikawa ni operation ni nyumba kwa
Ikawa ni operation ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Mtendaji kapelekewa habari, bwana, kuna kikosi kazi cha majangili kimevamia mji. Kumbe tuko wane tu. Nipo mimi na vijana, no, tulikuwa watano, nilikuwa mimi na vijana fulani wanne ambao nao hawakuwa wenyeji sana humo. Niliwapata haraka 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 haraka. Kwa vuta bangi wakavutisha, nikawapa tia, nikawapa, nikawapa, nikawapa nini na nini, wakapiga starter. Shughuli ilianza saa 4:30 usiku. Saa 12 alipatikana. Lakini yule aliyemtorosha nyanga nyanga nyapi nyapi tulichomfanyia. Yaani anapigwa mtu, inapigwa baskeli aliyotumia. Kama vile na baskeli nayo inaona. Utaona na baskeli nayo ni kiumbe. Yule jamaa kama alipona basi sijui.
mlimfuma ndipo wanaondoka ama tayari
Tulikwenda kumkuta ameshasafirishwa kijiji cha pili. Yaani no, kuna vijiji vitatu katikati, cha nne alikuwa ameshapelekwa kule kusafirishwa. Intelijensia yetu ya kunusa nusa, huku tunapiga huku tunanusa, tunapiga na kunusa. Mwenyekiti alipelekewa habari, sungusungu alikuwa hapo, lakini hatukuwaona sungusungu kutufuata. Bwana, hali ilikuwa ni mbaya eti. Hali ilikuwa ni mbaya. Yaani wewe ukisimama pale nikikuona piga kurunzi afu nakufuata, atakuja nani? Ilikuwa ni msambaratiko wa kijiji. Kijiji cha nne ndio tukaenda kumpata. Matukio namna hiyo nimeyafanya kama mara mbili, lakini kwa sababu tofauti. Hilo tukio lilikuwa ni kwa sababu ya mwanamke. Tukio namna hiyo nimelifanya tena Kachwamba, lakini ile ilikuwa ni katika habari ya tajiri mmoja tulikuwa tunamuinda, wale vijana wake wanaolinda, wale wana mabodyguard wake yani, wakajaribu kufanya resistance eti wanatuzuia sisi. Walijuta.
walijifanya wanawaweza.
Walijifanya wanatuweza yani. Kama sisi tumepita mbali, tumevuka maji marefu. Dem nikawa nimemrudisha kwa namna hiyo. Lakini yule aliyemtorosha ilibaki historia pale kijijini. Wengi walibaki na ngewe, hasa wale tuliofanikiwa kukutana nao njiani wakati wa operesheni ya msako tunapishana. Aliyewaokoa ni mtu wa mwisho aliyetudodosa. Kuna baskeli nimekutana nayo ina watu wawili. Mimi na tochi langu nilipomulika alikuwa ni kijana mmoja na binti. Ndio tukafuatilia kule.
Huyo ndiye aliyesalimika, aliyewapa taarifa.
Huyo ndo alisalimisha kijiji.
Na yeye
Tukajua kumbe huyu mtu hayumo. Hatukumdhuru yeye huyo. Hatukumdhuru. Ila tu tulimdetain atuambie baskeli zimeelekea upande gani. Baskeli uwezo wa kuchukua tunazo. Mimi nikikuta na baskeli unapata mkongoto wa haja, baskeli nachukua na kwenda kufanya shughuli zangu. Mimi nataka nikwambie tulifika mahali gari zote tulikuwa tunaziita za kwetu, ukiachia gari za polisi, yani gari za serikali. Gari zingine zote za kiraia tulikuwa tunahesabu ni zetu tu.
kwa hiyo mtu anaendesha ni ya kwake, lakini anasema yako.
Hiyo hiyo ya kwetu hiyo.
Maanake ukihitaji wakati wote
Wakati wowote naichukua bila shida yoyote. Lakini tulikuwa tunapenda gari ndogo zile za rangi ya kahawia ambazo kwenye giza hazionekani sana.
ama nyeusi kabisa.
Ambazo ndio tulikuwa tunapenda sana kutumia namna hiyo. Kwa nikawa nimefanya tukio hilo pale kijijini, nikaondoka. Hata show sikufanya tena.
Ukamchukua mchumba wako ukaondoka.
Tukaondoka. Tukasema hapa nuksi hapa, hapa fai.
Naye akakugundua wewe ni mtu wa aina gani.
Hapo ndipo alipoanza kunisoma kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Hapo ndipo anza alipokushika adabu. Nikimwambia kaa na kaa. Simama anasimama. Lala analala. Tembea anatembea. Mwanzoni kote ilikuwa ni baby. Hello baby. Namna gani unajisikia kula nini leo dia? Unajisikia kunywa nini hivi sasa? Vitu kama hivyo.
Unambembeleza.
Yeah. Lakini undani wangu asingeweza kujua isingekuwa hilo tukio. Nilikwambia jambazi Hana tabia kuchanganya wanawake, na akimpata mwanamke anamtunza mwanamke kama lulu. Tumetoka kule kijijini ndio tuka advance kwenda Maswa. Nikawasiliana na wenzangu akasema bado. Nikasema basi endeleeni hapo. Ndio tukaenda Maswa. Wakati wa show ya Maswa, Maswa nilikuwa nataka kufanya, hebu tulikwenda hapana, yes. Tulipotoka kule kijijini tulipitia Shinyanga mjini. Nikamwambia jamaa nakwenda na mashine moja, tarudi nayo. Kwa sababu nilijua kule pengine naweza nikapata dili. Kwa nikachukua mashine moja, imeshakatwa kitako, imepunguzwa urefu wa mtutu, nikaibandika ninapojua mwenyewe, lakini nikawa makini sana na yule mwanadada asione kabisa.
Unatembea wakati huo ukiwa one man army.
Yes, one man army. Jeshi la mtu mmoja hilo. Nikaingia mpaka ndani ya Maswa. Unajua kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunafanya kama mapumziko. Hiyo Shinyanga nadhani wenzangu waliamua kuifanya kama mapumziko kidogo na kujifariji kwa mkasa ambao tumetoka nao kwa Mpanda kabla ya kufanya tukio jingine. Sasa mimi nikasema tutumie nafasi hiyo basi mimi niende nikafanye zangu show Maswa. Vika Maswa nimeingia ofisi guest, nilichukua vyumba viwili. Sikuwa tayari kulala chumba kimoja na yule mwanadada. Kwa hofu hiyo hiyo kwamba sija akagundua mambo yangu pale. Ikawa so. Kwa hiyo nilikuwa nikimfuata yeye chumbani kwake, lakini marufuku yeye kuja chumbani kwangu.
Na wakati huo alikuwa anatii baada ya tukio.
Ah?
Na wakati huo alikuwa anatii kila kinachotokea.
Alikuwa anatii kila kinachotokea, kila kinachoendelea. Nikamwambia bwana, mimi huo ndio utamaduni wangu, sitaki tulale chumba kimoja hata kidogo. Kwa hiyo alikuwa analala chumba chake, mimi nalala chumba kingine. Hofu ni kuogopa ile mambo yao ya kusaka saka saka kwenye mifuko ya suruali.
Upekenyuzi.
Upekenyuzi huo. Basi nimefika pale kijijini, mvua inatwanga asubuhi, inatwanga kuanzia mchana mpaka saa 2 usiku. Na mimi michezo yangu nataka ifanyike uwanjani kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini sasa masaa hayo mvua inanyesha kweli kweli, kama ile iliyokuwa inaendelea kunyesha siku mbili tatu hapa Dar es Salaam. Naona jana na leo kidogo mambo sio mabaya. Hali ilikuwa ni mbaya pale, mvua nzito. Nikajiuliza sana, hii mvua vipi? Vibali ninavyo. Asubuhi kuna kucha vizuri, ninakaa kwenye bonnet la gari, nazunguka huku na huku mitaa yote, nazunguka mitaa mbalimbali pale, natangaza kama ilivyo kawaida. Ninapokuwa kwenye michezo sijitangazi kwamba ni Mtanzania, najitangaza kwamba mimi ni Mkongo. Na huyu mtangazaji naye nimemfundisha ni jinsi ya kutangaza. Pawa Mangwana kutoka Zaire, Jamhuri ya Kongo, atakuwa uwanja fulani, uwanja wa nguzo 8, jiwe linavunjika kichwani, atacheza mazingaombwe, jogoo anataga yai, yai linavunjwa, anatokea chura, chura anacheza Mario. Wakati huo kuna mziki wa Mario ndio kwanza umeingia ingia nchini hapo, umepigwa na Mr. Franco, bengi ya TPOK Jazz. Mario nalembie eh, eh. Mziki huo ndio ulikuwa kwenye chati wakati huo.
Yaani kwamba jogoo anataga.
Eti jogoo atataga yai.
Atagi.